Nasikia amina watu wachache. Hujitoi kwa kazi ya Mungu. Unatamani kuona kazi ya watu wengine, wewe mwenyewe hufanyi kwa bidii. Na maandiko amesema amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Mungu kwa nini? Nasikia watu wachache. Sema tena. Amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Mungu kwa nini? Kwa ulegevu. Na mkono mlegevu hautaleta matokeo. Jamani, semeni amina watumishi wa Bwana. Mimi kwa baba yetu wa kiroho nilijifunza imani, lakini kwa mzee Kulola nilijifunza maombi. Sio kama unanielewa? Nilijifunza maombi. Nikajifunza maombi sana kwake. Na nikaona muda aliotumia ni mwingi mno kuomba. Usiku kucha ukiona anaondoka kwenda kulala, usifikie anaenda kulala. Anaenda kuanza maombi. Na anaweza kuomba mpaka saa 8 usiku. Kutokea saa 2 mpaka saa 8. Nimekuwa nikijifunza nikimfuatilia. Nikafuatilia watu wengi fulani, wengi sana. Nikakuta ushindi wao na mafanikio yao yalikuwa pia kwenye nguvu ya kuomba. Nasikia amina watu wachache. Sema amina. Shike mkono mwambie kwamba usipofanya maombi hakuna matokeo utakayoyaona katika huduma yako. Kama tuko pamoja. Watumishi wa Mungu, nataka unipungie mkono kama unanielewa. Sasa mimi nikaamua kufanya mazoezi ya kuomba. Na wanafahamu hata kina mzee Mzarundi, nilifika mahali kilo zangu zilishuka mpaka nikaanza kushindwa kula chakula. Yaani chakula kilikuwa hakipiti sasa, kwa sababu nilishazoesha mwili wangu kuomba. Kwa hiyo kwa wiki naweza kula siku 2 au moja. Siku zote zingine maombi. Yaani nikasema nataka nione mwisho wake unakuwaje. Nikiwa kijana. Sasa kitu cha ajabu kilitokea. Sema amina. Sijui ngapi wanataka kunielewa hili nataka nizungumze. Kitu cha ajabu kilitokea. Siku moja wakati wilaya yetu inaanza, wilaya ya Kongwa inaanza. Kulikuwa na katibu tarafa pale. Akasema kwa kuwa wilaya inaanza lazima tuanze na maombi. Na lazima tupate watu wawili, mtu mmoja mtoto mama mdogo na mtoto mama mkubwa. Sema amen. Hawa waombe. Sasa yule akala jiuliza, nani nitafuta wana wachungaji wengi pale. Nani akaombe? Mimi kijana na kanisa letu dogo. Lakini tukienda mitaani tunapofanya maombi anaona kuna vitu fulani vinatokea. Akasema mimi nadhani yule mchungaji yule tumuite. Sasa wakasahau mpaka siku ikafika ya kuzindua wilaya. Akakumbuka akakimbia na pikipiki kunifuata. Mimi nimekaa kakuta tu pikipiki vuu. Kaniambia samahani, leo tunazindua wilaya na tulipanga mtu wa kuja kuomba kwa ajili ya wilaya yetu. Sasa tumefikiri kwamba wewe unaweza kufaa. Tunakuomba uende sasa hivi tukafanye maombi. Tukaenda mpaka ofisini. Kajiandaa pale haraka haraka tukaenda. Tulipokwenda tukakuta ule muda wa maombi umepita kidogo. Wakasema basi haya maombi yakafanyikie nyumbani kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo sasa mimi na yule mwenzangu wa upande huu tukaingia kwenye gari moja. Tukaweka kitu kimoja huku nyuma. Kwa hiyo tumekaa pamoja hivi. Mmoja anaangalia upande huu, mwingine anaangalia upande huu. Tukaenda mpaka kule nyumbani. Tulipokaa tukala chakula, baadaye akasema sasa yule ndugu yangu aombe. Akafanya maombi akamaliza. Sema mchungaji Dennis naye aombe. Nikawaambia watu tufumbe macho. Lakini najua wengi hawakufumba. Sababu kwanza walikuwa wanaona hawa watu hawana kitu chochote. Mimi nikaomba maombi ya kawaida tu. Mungu bariki, Mungu fanye hivi. Kumbe wakati naomba yale maombi ya kawaida, huyu mkuu wa wilaya alikuwa na mapepo. Yakalipuka. Sasa nikafungua macho kuangalia, nikakuta mtu anafanya hivi. Nikaamua kuongeza gia.